Hatujakosea kumsajili Moloko, hatujakosea kumsajili Moloko, kwani tukiwa kambini Morocco nilikuwa nikimfuatilia kwa ukaribu kwa ajili ya kujua uwezo wake. Hatujakosea kumsajili Moloko, kwani wakati tukiwa kambini nchini Morocco nilikuwa nikimfuatilia kwa ukaribu kwa ajili ya kujua uwezo wake. Wana watu tayari wale wameshaanza kuzungumza kuhusiana na sajili ambazo Yanga wamezifanya kwa baadhi ya wachezaji. Tayari baadhi ya watu wameshaanza kama wana wasiwasi na wachezaji ambao wameweza kuweza kusajiliwa kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia mashindano mengine ambayo klabu ya soka ya Yanga itakuwa inashiriki ikiwemo CAF Champions League kwa msimu wa 21 22. Sasa mambo yanayoendelea ni mengi sana, nitakufahamisha hapa. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Voice Kitaa TV peke yake ndio utazipata. Ni rahisi sana, cha kufanya jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa basi umejitengenezea mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako, mtu wako yote wa karibu yako, pia mwambie kwamba inawezekana anajiuliza wapi akapate taarifa hizi au wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi, basi mwambie kwamba ni Voice Kitaa TV. Ligi bado haijaanza, ila mambo yanayoendelea sasa hivi ni matisho tosha. Yani ni matisho ambayo ni ya hatari kuhusiana na sajili ambazo vilabu zimeweza kuweza kufanya, ukizingatia timu hizi za Kariakoo mapacha wamekuwa wakitambiana, kila mmoja akizungumza la kwake. Sasa bwana makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Wananchi, anaizungumzia Yanga, bwana Fredrick Mwakalebela amemjaza upepo na kuweza kumwagia sifa nyingi sana winga mpya wa timu yao, mzungumzia Jesus Moloko kutokea pale nchini Kongo. Jesus Moloko, na kusema kwamba anaamini ataliziba pengo la Tuisila Kisinda vyema. Hivi kuna mapengo kumbe huwa yanazibika kama ambavyo Mwakalebela anaamini. Na sema kwamba Yanga ni msajili Moloko akitokea kule klabu ya AS Vita kama ambavyo tunafahamu, kutokea nchini Kongo kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda, na ameuzwa siku za hivi karibuni kama ambavyo tunafahamu. Kama mwenyekiti wa klabu ya soka ya Wananchi, naizungumzia Yanga, bwana Fredrick Mwakalebela amesema kuwa kati ya mawinga bora nchini Kongo basi ni Jesus Moloko yupo, na anasema hawana hofu katika msimu mpya, kuelekea msimu mpya au kwenye maandalizi kwanza kwa msimu wa 21 22. Hivyo mambo yako safi, mambo yako vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuanza shughuli au kwa ajili ya kuweza kukiwasha. Na Mwakalebela amesema kuwa hawajakosea kuweza kumsajili winga huyo na anaamini kuweza kuisaidia timu yao katika msimu mpya utakapokuwa umeanza. Na mnukuu hapa Bwana Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga: hatujakosea kumsajili Moloko kwani tulivyokuwa kambini nchini Morocco, anasema hivyo, tulivyokuwa kambini nchini Morocco nilikuwa nikimfuatilia kwa ukaribu sana kwa ajili ya kuweza kujua uwezo wake. Kati ya usajili bora ambao tumeufanya katika msimu huu, basi huu wa Moloko ni mmoja wapo kutokana na kiwango kikubwa alichonacho. Yaani miongoni mwa sajili ambazo wamezifanya, basi huu ni usajili bora mmoja wapo ni kuweza kumsajili winga huyo kutokea kule nchini Kongo. Na anasema hivi, kikubwa anachotakiwa ni kuweza kutimiza majukumu yake ya uwanjani, kufunga na kutengeneza nafasi kwa ajili ya wenzake ili timu iweze kuweza kupata matokeo ya ushindi. Hicho ndo kitu kikubwa zaidi. Na upande wa makamu mwenyekiti kamati ya usajili wa klabu ya soka ya Yanga, anamzungumzia injinia kijana na mkurugenzi pia wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, Engineer Hersi Saidi, ambaye pia amefanikisha usajili wa Winga huyo au kuweza kufanikisha swala hilo la yeye kuweza kukamilisha masuala yote. Amenukuliwa na kusema kuwa kwa hakika, namnukuu hapa, anasema hivi: kwa hakika Moloko ni mchezaji potential, ni mbadala sahihi wa Kisinda ambaye tumemuuza. Kwangu namuona Moloko anakwenda kuwa mara tatu zaidi ya Kisinda kutokana na uwezo alio nao. Anasema jambo la kusubiri ni yeye afanye vizuri akiwa uwanjani, kwa sababu hilo ndiyo jambo la muhimu zaidi ambalo mashabiki wanatakiwa kuweza kumwombea. Hicho ndicho ambacho ameweza kuweza kunukuliwa nacho bwana makamu mwenyekiti wa masuala kwenye usajili pale au kamati ya usajili, mzungumzie engineer mwenyewe Hersi Said. Kwa hiyo imani ni kubwa kuhusiana na mchezaji huyo au kuhusiana na wachezaji ambao Yanga wameweza kuweza kuwasajili kwenye dirisha hilo la usajili, na wengi wanasubiria kuweza kuona kile ambacho kitafanyika au kile ambacho watakifanya sasa, kwa sababu mpira unachezwaga sehemu ya wazi. Kwa hiyo story na nini ya watu hawataki story, watu wanataka kuweza kuona kazi inafanyika na zile sifa ambazo wamekuwa pia wakipewa au sifa ambazo wamekuwa zikitajwa kuhusiana na wachezaji hao mbalimbali. Na Yanga wamepania kuweza kufanya vizuri kweli msimu huu, msimu mpya. Na Yanga wamesema kwamba bwana, msimu huu mpya ukianza, watu wajiandae kwa kile ambacho watakifanya, kwa maana kwamba wamejipanga vizuri na wana uhakika pia wa kuweza kufanya vizuri kutumia kikosi ambacho wako nacho. Lengo ni kuweza kutoa ubingwa pia. Lengo pia ni kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, ili pia kuendelea kuiwakilisha vyema Tanzania nje ya mipaka au kwenye mashindano ya nje ambapo timu hizi zimekuwa zikipata nafasi ya kuweza kucheza mashindano hayo. Wacha nitoe big up chache kwa baadhi ya watu ambao wanatufuatilia na wameacha maoni yao. Nitoe big up kwa mtu mmoja hapa anafahamika kama Yusufu Ali. Yusufu Ali, big up sana kwako. Pia big up kwa Dietrich Oswald. Haya, asante sana kwa taarifa, kwa kile ambacho umeweza kuweza kukiandika. Big up sana kwako na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Rahisi sana, ili kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, jiunge tu kwa kusubscribe na mimi nitakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea.